Oh, mi siwezi kuoa mwanamke aliyezaa, yaani aliyezaa sehemu nyingine, afu na mimi nimuoe. Huyo mwanamke wako huyo uliye naye huyo hajazaa huyo. Labda kama sina akili timamu. Huyo huyo amezaa. Peleleza tu vizuri. Ameshazaa. Na vitu vingine vya kujiongeza tu. Kama hajazaa, jaribu kufuatilia rafiki zake aliyosoma nao shule ya msingi alitoa mimba. Ah. Alitoa mimba. Ah, ni kujiongeza tu. Ah, sekondari akatoa mimba. Na kama alifanikisha kwenda chuo, alitoa. Watatu wamefika watoto. Kwani ukute tena sekondari walikuwa wawili wawili. Anakutisha chuchu. Chuchu. Hizo chuchu wa mwanangu, kila mtu huu ni mwili wake tu. Amezaa huyo, na kama hajazaa ametoa mimba. Ah, vitu vingine vya kujiongeza tu bwana. Bwana kaka huyo kwanza kutusimulia sisi yetu huwezi ukaoa mwanamke aliyezaa. Huyo aliye huyo upeleleza vizuri. Kimezaa. Aliye kutoa mimba huyo.
How are you?
Amezalia chooni. Hivi tuna akili sisi?
Nini?
Nazo. Hata sisi tuoe wanawake waliozaa kabisa, watoto tunawaona huyu ni mtoto wa mwanaume mwenzangu, namuona. Wewe unaoa mwanamke ambaye amezalia chooni. Anajua akili zake zinamtuma kabisa kwamba nilizaa na watoto watatu wako chooni.
Sasa huyu
Akiendaka chooni anakawia, anafikiri anakawia nini? Kitaenda kuangalia wale watoto. Kinawasalimia. Mimi sina akili, tafuta sababu nyingine bwana. Wewe unajua bwana. Achanganyaga. Ngoma matapeli.